Sema baba tupone.
Huna mpango na mtu, mwambie sina mpango. Mungu akubariki.
Amina.
Sina mpango na wewe.
Yes, ndio.
Aamue yeye, atakuja for her risk au haji.
Amina, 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 amina. Yes. Pasua baba.
Talk to your man.
Hapo sasa.
Uko na mtu anasema usiniposti. Kwa nini sasa?
Hapo sasa, hapo, hapo sasa, hapo.
Tabia mbaya.
Mbaya kabisa. Amina baba, amina.
Usiniposti inahusu.
Oho.
Wewe si uko na mimi? Si tuko pamoja?
Ndio.
Si tuna safari moja?
Ndio.
Kwa nini nisikuposti? Tabia mbaya.
Tabia mbaya. Tuambie baba, amina, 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 amina.
Yesu ndiye anashughulika na hao. Anasema heri walionyooka mioyo.
Oh yes, oh yes.
Kama utaoa sema nitaoa, kama hutaoa sema sitaoa, ajue.
Amina, amina, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Yes.
Tabia.
Amina baba. Kazi hapo baba.
Kuna watu wanaanzisha ugomvi. Na hata wakikuta watu wanagombana hawapatanishi. Anauwasha moto afa anakaa pembeni.
Oho. Piga huyo, piga huyo, ua huyo.
Amekuposti. Alafu hiyo picha yako imeonwa na kijana wa hovyo na anamjua ni wa hovyo.
Wa hovyo.
Yule mtu anamwambia nipe hapo nipite. Wewe unamuuliza vizuri. Yuko serious atanioa? Alafu unadanganya atakuoa. Dada, watu walivyotunza vya Mungu anamkabidhi yule kijana. Alafu anagundua haoi.
Wa hovyo. Amina, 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 amina baba.
Acha tabia mbaya.
Yes.
Yesu anashughulika na wanafunzi. Mara ya kwanza, fundisho la kwanza, anawaambia acha tabia mbaya. Ninyi ni chumvi, acha tabia mbaya. Ninyi ni mafuta, acha tabia mbaya. Ninyi ni pendo, ogeleeni pendo, Acha tabia mbaya.
Yes. Amina, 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 amina. Yes.
Kwenye Biblia kuna mama mmoja alikuwa na rafiki yake, mnamjua, kipindi cha Mfalme Suleiman.
Yes.
Wale walikuwa ni makahaba. Katika ukahaba wao wote wakapata mimba.
Yes.
Hawajui baba zao, kama ambavyo mabinti wa leo wapo.
Wapo, wapo.
Ana mimba ni kweli. Ni ya mwanaume ni kweli. Ila yupi?
Yupi sasa? Hapo, hapo.
Hakumbuki. Alipatikana kwenye mkesha wa kule au alipatikana alipotoka ibadani au ni wa kwenye kwaya.
Amina, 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 amina.
Amekaa anasubiri. Baadaye katika kulala kwao wamelewa. Unajua hata hapa kuna vibinti vinakunywa, kuna vijana wanakunywa.
Wapo.
Anapiga zake ka Keivanti, mwingine anapiga zake kanini sijui kanaitwa. Wamelewa wakalala, mmoja kalalia mtoto. Tabia mbaya.
Kweli.
Mtoto akafa. Alipokufa yule mtoto, yule mmoja ambaye mtoto wake ameshakufa akaenda akamchukua yule mtoto mfu akamweka kwake, kwa mwenzake. Akachukua yule mzima akamweka kwa mfu. Mnaikumbuka hiyo story? Ipo kwenye Biblia.
Yes.
Tabia mbaya.
Yes.
Kufanya kitu ambacho unajua kabisa hiki si sawa na unafanya. Wameenda kwa mfalme, mfalme anauliza, mbona mpo hapa? Anasema tumezuka ugomvi asubuhi baada ya kuamka. Mtoto mmoja amefariki, mmoja yupo mzima, lakini huyu aliyefariki sio wangu, ingawa nimemkuta kwangu. Huyu ambaye ni mzima ndio wangu. Na yule mwenzake anasema yeye unikome bibi we. Mfalme anasema tulia, mko kwa mfalme, ongea taratibu. Unasema mfalme, yani huyu mtoto ndio aliyekufa ni wake. Ndio mfalme akasema hapa pana tabia mbaya, hapa.
Yes.
Pana harufu ya tabia mbaya.
Yes.
Akasema okay, kwa hiyo mmoja amekufa, mmoja yuko hai. Lete panga. Hapa dawa, vizazi si mnavyo, mtazaa wengine. Nichinje huyu, alafu mkazike, yani wote muwe na msiba.
Yule mmoja akashangilia, kweli afe tu na afe. Wenye tabia mbaya wanajiwahi sana.
Wapo. Amina baba.
Ukikuta mtu anajihamihami sana, ana tabia mbaya.
Kweli.
Umeposti mwenyewe picha, afu naandika only God can judge me. Why sasa? Why?
Oho.
Yaani ni nini ambacho kinakusumbua mpaka uone watakuhukumu? Kwa hiyo ni Mungu tu akukuhukumu?
Hapo sasa.
Kuna kitu hakipo sawa. Ukiona mtu anajihamihami, ana tabia mbaya.
Kweli.
Mimi mapenzi basi nampenda mama tu. Wewe ni babako.
Oh, hapo sasa. Hapo.